Hebu na tukaingia katika kitabu cha Genesis hapo 15. Sorry, Genesis 16. 16, Genesis 16 tuanzie hapo kutoka 1.
Nĩ ibuku rĩa Kĩambĩrĩria 16. Na rĩrĩ, Sarai mũtumia wa Abramu atũire atamũciarĩire kaana, na aarĩ na mũirĩtu Mũmisiri wamũtungatagĩra wetagwo Hagari. Nake Sarai agĩkĩĩra Abramu atĩrĩ, "Rĩu-rĩ, Jehova anangiria gũciara. Ngũgũthaitha atĩ ũtonye harĩ mũirĩtu ũyũ ũndungatagĩra, hihi no gũkorwo ndaya kwĩhanda nĩ ũndũ wake." Nake Abramu agĩĩtĩkĩra kũigua mũgambo ũcio wa Sarai. Nake Sarai mũtumia wa Abramu agĩtwara mũirĩtu ũcio Mũmisiri wamũtungatagĩra wetagwo Hagari, akĩmũneana harĩ Abramu atuĩke mũka. Na nĩ rĩrĩa Abramu akorirwo aikarĩte mĩaka 10 bũrũri ũcio wa Kaanani. Nake agĩtonya harĩ Hagari, nake akĩgĩa ihu. Na rĩrĩ, rĩrĩa onire atĩ ekũgĩa ihu-rĩ, mũtumia ũcio mũmwathi agĩcoka kũrorwo manyira nĩwe. Nake Sarai akĩĩra Abramu atĩrĩ, "Hĩ, ũũru ũyũ njĩkĩtwo ũrogũcokerera arĩ we. Nĩ kũhe ndakũheire ndungata yakwa ya mũirĩtu, ngĩmĩiga gĩthũri-inĩ gĩaku, nayo rĩrĩa yonire atĩ ĩkũgĩa ihu, yacoka kũndora manyira. Ũhoro ũcio-rĩ, tũroiguithanio nĩ Jehova. Tũrogĩtuithanio nĩ Jehova." Nowe Abramu akĩĩra Sarai atĩrĩ, "Kĩone mũirĩtu ũcio waku arĩ o moko-inĩ maku, kĩmwĩke o ta ũrĩa ũkuona kwagĩrĩire." Nake Sarai agĩitĩka kũmũnyarira mũno, nake akĩũrĩra akiuma harĩ we.
Amen. Bwana apewe sifa. Ati basi Sarai mkewe Abramu hakumzalia mwana, naye alikuwa na mjakazi Mmisri jina lake Hajiri. Sarai akamwambia Abramu, basi sasa Bwana amenifunga tumbo nisizae. Umwingilie mjakazi wangu, labda nitapata uzao kwa yeye. Abrahamu akaisikiliza sauti ya Sarai. Sarai mkewe Abrahamu akamtoa Hajiri Misri mjakazi wake baada ya kukaa Abrahamu katika nchi ya Kanani miaka 10, akampa Abrahamu mumewe awe mkewe. Basi akamwingilia Hajiri, naye akapata mimba. Naye alipoona ya kwamba amepata mimba, bibi yake alikuwa duni machoni pake. Sarai akamwambia Abrahamu, ubaya ulionipata na uwe juu yako. Nimekupa mjakazi wangu kifuani mwako, naye alipoona kwamba amepata mimba, mimi nimekuwa duni machoni pake. Bwana na ahukumu kati ya mimi na wewe. Bwana apewe sifa. Tunaona Abrahamu alikuwa ameshaagiziwa na Mungu ya kwamba atapata mtoto. Bwana alimwambia aangalie juu na aone nyota vile zilivyo nyingi, ya kwamba uzao wake utakuwa mwingi. Kwa hivyo Bwana alikuwa ameambia Abraham ya kwamba atakuwa na watoto wengi sana. Bwana apewe sifa. Nakumbuka Abraham alikuwa na mke mmoja ambaye ni Sarai. Na Abraham ameambiwa na Mungu atapata watoto wengi. Aangalie juu, haezi kuhesabu nyota, na hiyo yote watoto wake watakuwa wengi hata wasiweze kuhesabika. Bwana apewe sifa.
Vile tu huwezi hesabu nyota ama huwezi hesabu sand, Bwana apewe sifa. Hivyo tu ndio huwezi kuhesabu wana wa Abrahamu vile ati watakuwa wengi. Na tunaona miaka inaenda, miaka inaenda, Sarai mkewe wa Abraham hajapata mtoto. Bwana asifiwe. Mungu amesema, lakini Sarai bado hajapata mtoto. Na miaka ni kuenda inaenda. Na tunaona Sarai mkewe Abraham hakumzalia mwana, naye alikuwa na mjakazi Misri jina lake Hajiri. Sarai akamwambia Abrahamu, basi sasa Bwana amenifunga tumbo nisizae. Umwingilie mjakazi wangu, labda nitapata uzao kwa yeye. Bwana apewe sifa. Abrahamu akaisikia sauti ya Sarai. Kwa hivyo Abrahamu vile alikuwa hajapata mtoto na Sarai, miaka inaenda, tunaona Sarai ameanza kuwa uncomfortable. Bwana asifiwe. Ameanza kusumbuka kwa sababu miaka inaenda naye hajapata mtoto, na anaambia Abrahamu atitazama, Mungu amenifunga tumbo. Mungu amefunga tumbo yangu nisizae. Kwa hivyo sasa anaambia Abrahamu, basi sasa anampatia vile atafanya. Ati Sarai akamwambia Abrahamu, basi sasa Bwana amenifunga tumbo nisizae, umuingilie mjakazi wangu, labda nitapata uzao kwa yeye. Bwana asifiwe. Kwa hivyo anaambia Abrahamu, chukua mjakazi wangu ili apate mtoto na huyo mjakazi, huyo mtoto awe mtoto wa Sarai. Bwana asifiwe. Na hapo zamani hiyo ilikuwa imekubalika ya kwamba kama mke hawezi pata mtoto, inakuwa mtoto anazaliwa na mjakazi na anakuwa sio sasa mtoto wa huyo mjakazi, anakuwa mtoto wa huyo mama mwenye nyumba. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo Sarai anaangalia na kuona, wacha tutumie hii njia, labda hii ndio itafanya kazi. Bwana asifiwe. Na huyo akipata mtoto, kwa hivyo huyo ndiye atakuwa mtoto wetu, yule ambaye Mungu amekuahidia na mpaka sasa haujapata. Bwana apewe sifa. Tunaambiwa Abraham akamwingilia Hajiri, naye akapata mimba. Alipoona ya kwamba amepata mimba, bibi yake alikuwa duni machoni pake. Sarai akamwambia Abrahamu, ubaya ulionipata na uwe juu yako, nimekupa mjakazi wangu kifuani mwako, naye alipoona kwamba amepata mimba, mimi nimekuwa duni machoni pake. Bwana na ahukumu kati ya mimi na wewe. Bwana asifiwe. Yule mwanamke Hajiri alipopata mimba, tunaona kwamba ameanza sasa kama kudharau Sarai. Bwana asifiwe. Sababu yeye ameona amepata mimba ya Abraham, lakini Sarai hawezi pata mtoto. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni kama yeye ni bora zaidi ya Sarai. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo kuna vile alianza kumuona ni kama hamheshimu tena kama yeye akiwa mjakazi wake. Bwana asifiwe. Na hiyo jambo Sarai akaenda kwa Abraham akamwambia ati ubaya ulionipata na uwe juu yako, nimekupa mjakazi wangu kifuani mwako, naye alipoona kwamba amepata mimba, mimi nimekuwa duni machoni pake. Bwana na ahukumu kati ya mimi na wewe. Bwana asifiwe. Ni kama Sarai sasa anarudishia Abraham blame, hii juu yako. Bwana apewe sifa. Na ni yeye mwenye kuleta hiyo idea. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunaona Sarai ilifika mahali ameona ile Mungu amesema haijatimia. Kwa hivyo kile anajaribu sasa ni mbinu ya kujaribu kufanya kile Mungu amesema itimie kwa haraka. Bwana asifiwe. Anajaribu kusaidia ujumbe wa Mungu utimie. Bwana apewe sifa. Ndugu na dada, hawezi kusaidia Mungu kutimiza jambo lake. Bwana asifiwe. Ikiwa amesema, sio sisi tujaribu kuitimiza by force. Na ndio unaona hata kuna wengine hukosea, huona maono ama wanakuwa na unabii, na sababu ameona hii ilifanyika hivi, anajaribu kuifanya itimie kulingana na vile aliona. Bwana apewe sifa. Hiyo sio njia ya Mwenyezi Mungu. Sababu ikiwa Bwana amesema nitatenda, atatenda kwa wakati wake. Sio sisi tujaribu kuiharakisha ati Ngai ile. Kwa hivyo tunaanza sasa kuisukuma ifanyike vile Mungu alisema. Na ndio hivyo Sarai alianza kufanya. Anajaribu Ile kitu Mungu alisema ifikiane. Yeye alijiona mimi nimefungwa, na sababu mimi nimefungwa na miaka ni kwenda inaenda, ni kuzeeka tunazeeka. Bwana asifiwe. Na bado haijatimia. Kwa hivyo chukua huu kijakazi, huyo mtoto atakayezaliwa awe ndio mtoto wetu. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo anajaribu kusaidia, lakini hiyo ikaleta mambo ambayo haikufaa. Hagai akaanza kumdharau Sarai. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Sarai alijiletea shida kupitia kufanya jambo ambayo Mungu hajamwambia. Bwana asifiwe. Alijaribu kufanya jambo ambayo Mungu hajamwambia. Kwa hivyo hii ni umwili uliingia. Bwana apewe sifa. Umwili, unajua saa zingine tunaingiza sasa akili yetu vile tunaona inafaa kuwa kulingana na ile jambo Mungu alinena. Bwana asifiwe. Lakini badala ilete baraka inaleta mambo magumu. Bwana asifiwe. Hii jambo ni kama ilifanya maisha yao ikawa mazito kiasi fulani, sababu sasa ameingiza mtoto mwingine ambaye hakuwa wa ahadi. Bwana apewe sifa. Sasa anaambia Abraham, wewe hii na iwe juu yako. Abraham akamwambia Sarai, tazama mjakazi wako yu mkononi mwako, mtendee lililo jema machoni pako. Sarai akamtesa, naye akakimbia kutoka mbele yake. Bwana asifiwe. Alipoteta kwa Abraham ya kwamba huyu mjakazi amheshimu, Abraham anamwambia huyo ni mjakazi wako, yuko mkononi mwako. Bwana asifiwe. Tenda naye vile wewe unataka. Bwana asifiwe. Unajua, kwa kuwa amepata mimba ya Abraham, sasa ni kama kusema amekuwa kama bibi. Sasa ni mabibi wawili wako kwa nyumba. Lakini Abraham amemrudisha chini akasema wewe ndio uko juu yake, fanya vile unataka kumhusu. Bwana apewe sifa. Sarai alipopata nafasi akamtesa yule mama Hagai. Alimtesa, akamtesa, na tunaambiwa kwamba akakimbia. Kwa hivyo Hajiri akakimbia mbele yake. Hebu tuendelee 7.
Na rĩrĩ, mũraika wa Jehova akĩmũkora handũ hatherũkaga maĩ werũ-inĩ, itherũkĩro rĩrĩa rĩ njĩra-inĩ ya gũthiĩ Shuri. Akĩmũũria atĩrĩ, we Hagari, ndungata ya Sarai, uuma kũ na wathiĩ kũ? Nake akiuga atĩrĩ, nĩ kũũra njũrĩte ngoima gwĩ Sarai mũtumia ũcio ndungatagĩra. Nake mũraika ũcio wa Jehova akĩmwĩra atĩrĩ, coka kwĩ mũtumia ũcio ũtungatagĩra ũmwĩnyihĩrie. Ningĩ mũraika ũcio wa Jehova akĩmwĩra atĩrĩ, nĩngagũthegeeria mbeũ mũno, nayo ndĩgatarĩka nĩ ũndũ wa ũrĩa ĩingĩhĩte. O na ningĩ mũraika wa Jehova akĩmwĩra ũũ, atĩrĩrĩ, rĩu wĩ ihu na ũgaciara kahĩĩ ũgatue Ishumaeli, nĩ ũndũ Jehova nĩeiguĩrĩire ũrĩa ũnyarirĩtwo. Nako gagatuĩka mbũrũrũ ta ndigiri ya werũ, na gatũũre kogitanaga na andũ othe, o nao andũ othe matũũre makogitaga. Na ningĩ gagetũũria na mwena wa irathĩro wa ariũ a ithe arĩa angĩ othe. Nake Hagari agĩtua Jehova ũcio wamwĩrire agĩtua Jehova ũcio wamwarĩirie ũũ, we wĩ Mũrungu ũrĩa muoni, nĩ ũndũ we weiyũrĩirie atĩrĩ, anga ndĩ kwĩonera ũrĩa ũnyonaga, na nduĩke ndĩ oho. Tondũ ũcio gĩthima kĩu gĩgĩtwo Biri Lahai Roi, na atĩrĩ, gĩ gatagatĩ ga Kadeshi na Beredi.
Amen. Bwana asifiwe. Ati malaika wa Bwana, sasa Hajiri amekimbia. Malaika wa Bwana akamuona kwenye chemichemi ya maji katika jangwa, chemichemi iliyoko katika njia ya kwenda Shuri. Akamwambia Hajiri, wewe mjakazi wa Sarai, unatoka wapi nawe unakwenda wapi? Bwana asifiwe. Unatoka wapi nawe unakwenda wapi? Sababu ametoroka kutoka kwa Sarai, yuko kule nje. Sasa malaika amempata, anamwambia umetoka wapi na unaenda wapi?
Akanena, nakimbia mimi kutoka mbele ya bibi yangu Sarai. Nakimbia kutoka kwa bibi yangu Sarai. Bwana apewe sifa. Malaika wa Bwana akamwambia, rudi kwa bibi yako ukanyenyekee chini ya mikono yake. Bwana asifiwe. Malaika sasa anamwambia Hajiri, rudi kwake huyo bibi yako Sarai, unyenyekee chini yake. Bwana apewe sifa. Sababu ni kutoroka, ametoroka, anaambiwa rudi na unyenyekee chini yake. Bwana asifiwe. Kumbuka ni kuteswa, anateswa. Lakini malaika anamrudisha pale, anamwambia rudi, lakini wewe nyenyekea. Chokadhe, rudi chini. Bwana apewe sifa. Usijiinue mbele, ni kama usiende kushindana naye Sarai. Bwana asifiwe. Wewe rudi pale, nyenyekea mbele zake. Bwana apewe sifa. Na hakika ni kuteswa, ameteswa, na ndio sababu ametoroka. Lakini anaambiwa rudi na unyenyekee chini ya mikono yake. Malaika wa Bwana akamwambia, hakika nitauzidisha uzao wako, wala hautahesabika kwa jinsi utakavyokuwa mwingi. Bwana asifiwe. Malaika wa Bwana akamwambia, tazama, wewe una mimba, utazaa mwana wa kiume, nawe utamuita jina lake Ishmaeli, maana Bwana amesikia kilio cha mateso yako. Bwana asifiwe. Yaani malaika anamwambia rudi, anamwambia nitazidisha uzao wako. Bwana asifiwe. Yeye ni kijakazi, lakini uzao wake umebarikiwa. Bwana apewe sifa. Na Bwana anamwambia uko na mtoto ndani yako, utamzaa na jina lake utamuita Ishmael. Yaani kumaanisha Bwana amesikia kilio chako. Bwana apewe sifa. Hebu angalia mwanamke mwenyewe ambaye Bwana amesikia kilio chake. Sio wa familia ya Abraham. Yeye ni mwanamke Mumisri. Bwana asifiwe. Alikuwa na uchungu, alikuwa na kilio, na hiyo kilio ikafanya malaika ashuke kwenda kwake. Bwana asifiwe. Na sasa malaika anamtuliza, anamwambia rudi, lakini kumbuka uzao wako utabarikiwa. Bwana apewe sifa. Na akamwambia mtoto wako utamuita jina lake Ishmael, maana amesikia. Maana hiyo jina ni kwamba amesikia kilio cha mateso yako. Bwana apewe sifa. Yaani hata awe mtu ambaye tunaweza sema hafai, lakini kilio chake kilisikiwa. Bwana asifiwe. Ni kumaanisha hakuna mtu Bwana haezi sikia. Sio kusema utasikizwa tu sababu wewe ndio ulikuwa kwa familia ya Abraham. Wewe ni kiumbe chake. Mahala popote ulipo anasikia. Bwana asifiwe. Na anaambia Hajiri kwamba nimesikia. Jina ya huyo mtoto utamuita Ishmael, kumaanisha Bwana amesikia kilio chako. Kwa hivyo Hajiri hata kila wakati akiita kijana wake inamkumbusha kilio aliyokuwa nayo na Bwana akaisikia. Na Bwana anamwambia ati naye atakuwa kama punda mwitu katika watu. Mkono wake utakuwa juu ya watu wote na mkono wa watu wote utakuwa juu yake. Naye atakaa mbele yao ndugu zake wote. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo kijana mwenyewe hatakuwa mtu wa amani. Bwana asifiwe. Ni kama mtu ataishi na vita na watu. Kila wakati mkono wake uko kwa wengine na wengine wako kwake. Bwana apewe sifa. Na ukiangalia uzao wa Hajiri ama uzao wa Ishmael, kumbuka ni hii uzao ambao iko na Waarabu. Bwana asifiwe. Na ukiangalia vile Waarabu wameishi, hakika ni vile neno lilisema. Na hawa ni ndugu za akina Isaac. Bwana asifiwe. Na miaka wameishi wakipigana na akina Isaac. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo ikawa sasa Sarai waliingiza jambo ambalo ilileta vita ya miaka mingi mpaka wa leo hiyo vita inaendelea. Sababu wao ndio ushinda wakipigana nao. Na ni ndugu zao by the way. Bwana asifiwe. Ni bado ni wa Abraham na walibarikiwa na wakaambiwa uzao wao utakuwa kubwa na utabarikiwa. Na hiyo uzao bado unaona bado upigana na uzao wa Isaac. Bwana apewe sifa. Lakini bado walibarikiwa. Nao unaona tunaambiwa kwamba watakuwa ni kama punda mwitu, untamable. Bwana asifiwe. Sio watu wanaweza kuwa tamed. Nilisikia hata kuna sinema moja tulikuwa tunaona na tumeona mara mingi ya vita, ambayo mtu mmoja alisema Mnawezaje jaribu kwenda kushika watu ambao ni heri wakufe kuliko wawe watumwa wa wengine? Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Yaani ni kumaanisha ni watu wanajulikana vile walivyo, hawawezi kuwa tame. Wewe Hajiri utakuwa ni kijakazi kwa yule, lakini mtoto wako hatakuwa tame. Yeye hatafanywa hivyo na wengine, yeye ndiye atakalia watu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wewe nyenyekea, lakini jua uzao wako hautakuwa wa kunyenyekea. Bwana apewe sifa. Na hakika wameishi hivyo miaka mingi, na ni kama huwa hawabadiliki hata miaka ikiendelea. Na ni heri ambao watu wengi hata wataki kwenda kusumbua, sababu ukienda kusumbuana nao mtasumbuana miaka mingi na hautawafinyilia chini, bado watainuka. Bwana asifiwe. Malaika alinena na lazima neno libaki vile lilinenwa. Bwana asifiwe. Wakati utasema Waafrika wamechukuliwa wakafanywa slaves, hiyo group ni ngumu wafanywe hivyo. Bwana asifiwe. Hata ni heri wajiue, lakini hawawezi kunyenyekezwa na watu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kweli wako kama punda mwitu, hawawezi kuwa tena. Bwana asifiwe. Na huo uzao ukaendelea vile. So tunaambiwa akaliita jina la Bwana aliyesema naye, wewe u Mungu uonaye. Kwani alisema, hapa nimemuona yeye anionaye. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Hajiri aliangalia akaona kweli Mungu anamuona. Mungu huona. Bwana asifiwe. Ushawaipitia jambo na Bwana aje mpaka wewe mwenyewe unaona kweli Mungu uniona. Sio kusema niko peke yangu, sio kusema kilio changu kinapotelea. Hajiri aka realize ya kwamba Mungu huona. Na tunaambiwa kwamba akaliita jina la Bwana aliyesema naye, wewe u Mungu uonaye. Kwa hivyo akamuita, wewe ni Mungu uonaye. Bwana asifiwe. Nasikia vile watu sema Jehova Nisi. Yeye naye hapa ameona Jehova aonaye. Bwana apewe sifa. Akamuita Mungu uonaye, kwani alisema, hata hapa nimemuona yeye anionaye. Kwa hiyo kisima kile kiliitwa Ber Lahai Roi. Bwana asifiwe. Sababu El Roi ni kumaanisha aonaye, na hiyo ni moja ya majina yale tunatumia kumuita Mungu. Bwana apewe sifa. Na mahala pale pakaitwa Ber Lahai Roi. Bwana asifiwe, kumaanisha kisima cha yule aonaye, kama vile tunasikia Bereshiba. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hiki ni kisima cha yule aonaye. Bwana asifiwe. Tazama kiko kati ya Kadeshi na Beredi. Hebu soma hapo 15.
Nake Hagari agĩciarĩra Abramu kahĩĩ, nake Abramu agĩtua kahĩĩ kau gake aciarĩirwo nĩ Hagari Ishumaeli. Nake hĩndĩ ĩyo Hagari amũciarĩire Ishumaeli, Abramu aarĩ wa mĩaka 86.
Ati Hajiri akamzalia Abramu mwana wa kiume. Kwa hivyo alisikia alipozungumziwa na malaika, hakubishana, alirudi. Na alipoenda kule tunaambiwa akamzalia Abraham mwana wa kiume. Abrahamu akamuita jina lake Ishmaeli, yule mwanawe ambaye Hajiri alimzaa. Naye Abraham alikuwa mtu wa miaka 86. Aliitwa akiwa 75. Sasa yuko 86, miaka 11. Bwana apewe sifa. Na ndio anapata mtoto wake wa kwanza. Kwa hivyo kumbuka, ni mtu amekaa miaka mingi, hata alikuwa ameuliza Mungu kuhusu uzao wake. Sasa amepatiwa kijana na ako na furaha ndani yake ya kwamba huyu ni kijana wake. Abraham alikuwa miaka 86 hapo Hajiri alipomzalia Abraham Ishmaeli. Bwana asifiwe. Kwa hivyo naye Hajiri amebarikiwa, ni mwanamke Misri, lakini Mungu amembariki. Mungu amebariki hata uzao wake. Bwana asifiwe. Na hata ukiwa uzao wa Hajiri, kumbuka bado ni damu ya Abraham. Bwana asifiwe. Na damu ya Abraham imebarikiwa. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo akawa wa kubarikiwa. Hebu ingia hapo 17.
Na rĩrĩ, rĩrĩa Abramu akorirwo arĩ wa mĩaka 99, Jehova akĩmumĩrĩra akĩmwĩra atĩrĩ, niĩ nĩ niĩ Mũrungu ũrĩa mwene hinya, tũũra ũthiaga ũtekuuma harĩ niĩ na ũtuĩke mũkinyanĩru. Na niĩ nĩngwĩkĩra kĩrĩkanĩro gitũ nawe, Na nĩngatũma ũkĩrĩrĩrie gũthegea. Nake Abramu akĩĩgũithia agĩturumithia ũthiũ thĩ, nake Ngai akĩmwarĩria akĩmwĩra atĩrĩ, niĩ hakwa-rĩ, nĩ kĩrĩkanĩro ndarĩkanĩra nawe, nawe nĩũgatuĩka ithe wa ndũrĩrĩ nyingĩ mũno. O na ningĩ kuuma rĩu ndũgacoka gwĩtwo Abramu, ũrĩĩtagwo Iburahĩmu, nĩ ũndũ nĩngũtuĩte ithe wa ndũrĩrĩ nyingĩ mũno. Na nĩngatũma ũciarũrũke na ndũme ũtuĩke ndũrĩrĩ nyingĩ, o na ndũme sorry, nĩngatũma ũciarũrũke na ndũme ũtuĩke ndũrĩrĩ nyingĩ, o na ndũme thĩinĩ waku kuume athamaki. Na nĩngatũũra nũmĩtie kĩrĩkanĩro gitũ nawe, o na mbeũ yaku ya thutha o gwata njiarwa ciayo ciothe, nĩgetha gĩtuĩke kĩrĩkanĩro gĩa gũtũũra tene na tene, gĩa atĩ nduĩke Ngai waku na wa mbeũ yaku ya thutha. Naguo bũrũri ũyũ ũtũire wĩ waku na wa mbeũ yaku, sorry, naguo bũrũri ũyũ ũtũire wĩ mũgeni, o bũrũri ũyũ wothe wa Kaanani-rĩ, nĩwe ngahe o na mbeũ yaku ya thutha, ũtuĩke wanyu kĩũmbe tene na tene. Na niĩ-rĩ, nĩ niĩ ngatũũra ndĩ o Ngai wayo. Ningĩ Ngai akĩĩra Iburahĩmu atĩrĩ, nawe ha ũhoro waku-rĩ.
Bwana asifiwe. Hapo tu kwanza. Abrahamu alipokuwa mtu wa miaka 99. Sasa kumbuka amepata kijana Ishmael. Na miaka imeendelea. Sasa alikuwa 86. Sasa amefika 99. Bwana asifiwe. Miaka imeenda, kijana amekuwa 86 99, hiyo ni kitu 13 years. Bwana apewe sifa. Kijana sasa ako na miaka 13. Abraham ameangalia, ameona kijana wake anaenda akikua. Na tunaambiwa ameishi Abraham alipokuwa mtu wa miaka 99, Bwana akamtokea Abrahamu akamwambia, mimi ni Mungu Mwenyezi, uende mbele yangu uwe mkamilifu. Bwana apewe sifa. Sasa Bwana ametokea Abraham baada ya miaka na anamwambia uende mbele yangu ukiwa mkamilifu. Bwana apewe sifa. Kumbuka mbeleni Abraham alipokuwa anabarikiwa hakuwa anaambiwa vile atakaa, lakini wakati huu Bwana anamtokea na anamwambia vile Abraham anafaa kukaa. Bwana asifiwe. Anamwambia ati sasa awe mkamilifu. Abraham tunaambiwa mimi ni Mungu Mwenyezi, uende mbele yangu ukawe mkamilifu, nami nitafanya agano langu kati ya mimi na wewe, nami nitakuzidisha sana sana. Bwana asifiwe. Abraham akaanguka kifudifudi, Mungu akamwambia akasema, mimi agano langu nimefanya nawe, nawe utakuwa baba wa mataifa mengi. Bwana apewe sifa. Lakini kwanza yale Bwana amenenea Abraham, tizama akimwambia uende mbele yangu uwe mkamilifu, nami nitafanya agano langu kati ya mimi na wewe, nami nitakuzidishia sana sana. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo uwe mkamilifu, aishi katika njia ambayo inakubalika machoni pa Mungu. Bwana asifiwe. Atembee kulingana na vile itamfurahisha Mungu wake. Bwana apewe sifa. Sababu Mungu anamwambia sasa uwe mkamilifu. Kwa hivyo Bwana anaangalia sasa njia za Abraham vile anafaa kuishi, na anamwambia tena, na nitafanya agano langu kati ya mimi na wewe, nami nitakuzidisha sana sana. Bwana apewe sifa. Sio kusema kwamba ile baraka Abraham alibarikiwa nayo mbeleni imepinduliwa. Sio kumaanisha neema ya Mungu juu ya Abraham imepinduliwa. Bwana asifiwe. Bado kuna neema juu yake. Lakini tazama, Bwana anamwambia sasa ishi namna hii, kaa hivi, sasa kuwa mkamilifu. Bwana asifiwe. Sasa ni kama utembee na njia ambayo haina lawama. Bwana apewe sifa. Sasa mambo yale unafanya kuwe hakuna lawama ndani ya maisha yako. Bwana apewe sifa. Kumbuka already amebarikiwa, lakini Bwana anamwambia hivi na anamwambia nikuzidishie. Bwana apewe sifa. Ni kama kusema kuna siri Ya kudumu katika baraka zile Bwana amekupatia. Bwana apewe sifa. Waweza sema nimebarikiwa, nimepewa, niko nazo, lakini for how long utakaa na hiyo baraka? Bwana asifiwe. Sababu kuna mtu atabarikiwa ndio, na tuseme amebarikiwa na tuimbe na tushangilie, lakini miaka zikienda hapo chini unampata tena amerudi mahali alikuwa. Bwana asifiwe. Sasa anapewa amri, anaambiwa aishi kwa haki. Bwana asifiwe, ili arithi baraka. Bwana asifiwe. Na baraka zile anaambiwa atarithi ni kama baraka za kuongezewa juu ya ile akonayo. Bwana asifiwe. Like kusema kuko na additional blessing Mungu anataka ambariki nazo. Na kabla ambariki anamwambia kwanza kaa vizuri. Bwana asifiwe. Ili nikuongezee hii baraka niliyonayo. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo kuna siri ya kudumu katika baraka zake Mwenyezi Mungu. Na ni kama ndio Bwana anakuja kufunulia Abraham, kaa hivi nami nikubariki. Bwana asifiwe. Na tena ni kama tunaona baraka za Mungu huwa hazikuji alafu zinanyamaza. Tunasoma mara mingi kwa neno ya kwamba it's from glory to glory. Bwana asifiwe. Sio kusema sababu alikupatia hii chapter yako imefungwa, wewe si ushapewa shamba, wenda zako nyumbani, na next yako imeisha. Hapana, hiyo alikupea bado kuna ingine atakuongezea. Na hata hiyo amekuongezea, kuna ingine atazidisha juu yako. Bwana asifiwe. Dakika hii mtu wowote akiangalia Abraham atasema huyu ni tajiri, hata amesha retire 99, mali hiyo yote kwisha. Lakini Bwana bado anakuja anamwambia kaa vizuri, there is more to come. Bwana asifiwe. Bado kunayo ingine inakuja. Hiyo sio, hiyo haijatosha, bado kuna ingine. Bwana asifiwe. Kumbuka furaha ya Mungu ni kubariki watu wake, ni kuona watu wake wakiinuka. Bwana apewe sifa. Sio mchoyo wa baraka. Mungu anawapenda watu wake na hutaka kuwatendea mema. Mawazo yake kwa watu wake ni mema kila wakati. Bwana apewe sifa. Na sasa anakuja kumwambia Abraham, kaa vizuri, kaa katika njia ya ukamilifu, be blameless. Bwana asifiwe. Usiwe na lawama yoyote ndani ya maisha yako. Nakuja nikuzidishie baraka. Bwana apewe sifa. Ati nami nitafanya agano langu kati ya mimi na wewe, nami nitakuzidisha sana sana. Sio sana tu, inarudiwa mara mbili. Ni kumaanisha kile anaongezewa ni zaidi zaidi ya ile alikuwa nayo. Bwana apewe sifa. Na anaambiwa kaa ukiwa blameless. Bwana apewe sifa. Rudia tu hapo na Kikuyu. Hapo tu 1 na 2.
Na rĩrĩ, na rĩrĩa Abramu akorirwo arĩ wa mĩaka 99, Jehova akĩmumĩrĩra akĩmwĩra atĩrĩ, niĩ nĩ niĩ Mũrungu ũrĩa mwene hinya, tũũra ũthiaga ũtekuuma harĩ niĩ na ũtuĩke mũkinyanĩru. Na niĩ nĩngwĩkĩra kĩrĩkanĩro gitũ nawe, na nĩngatũma ũkĩrĩrĩrie gũthegea.
Amen. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kuna watu hubarikiwa kisha wanapoteza baraka zao. Bwana apewe sifa. Mtu anapoanza kuingilia mambo yasiyompendeza Mwenyezi Mungu, umeshabarikiwa ndio, lakini nao katika hiyo baraka unaanza kuingilia mambo ambayo hayampendezi Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe. Kumbukeni Waamori wale tulisoma kuhusu last Sunday. Tuliona ni watu wako na nchi yao, lakini hiyo nchi watakuja kuipoteza. Kwa nini? Kwa sababu ya ile dhambi walianza kutenda wakiwa katika hiyo nchi. Bwana asifiwe. Ni kumaanisha wanaishi katika baraka, lakini dhambi hiyo wanatenda itawafanya waondolewe kwa hiyo nchi yao. Bwana asifiwe. Ni kumaanisha watapoteza baraka yao kwa sababu ya dhambi zao. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo Waamori tunaona walinyang'anywa nchi yao kwa sababu walizidi katika dhambi, nayo nchi ikapewa wana wa Israeli. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo ili walifaa kukaa katika utakatifu ili Bwana azidishe baraka zao. Bwana asifiwe. Na hata wengine wetu utaona mtu amebarikiwa, kazi amepata kubwa, ama biashara imeenda vizuri, kisha ameingilia mambo ambayo haifurahishi Mungu. Baraka bado wako nazo. Hata watu wakiulizwa ni nani wamebarikiwa, ni fulani na fulani, sababu watu wanaona amebarikiwa, lakini matendo inakuwa sio matendo mema tena.
Ikifika baada ya siku chache ama miaka fulani, inakuwa kila kitu alikuwa nayo amepoteza. Bwana apewe sifa. Ndugu na dada, tusipoteze kile Mungu ametubarikia nayo kwa sababu ya tabia zetu. Sio kusema sasa tumeruhusiwa sababu kuna neema, tumeruhusiwa kutenda dhambi. Bwana asifiwe. Haimaanishi sasa tumeruhusiwa kutupa, kuacha maombi. Hadi sasa hata hatuombi, hatuendi kanisani. Sasa tumeingia kwa masengenyo, tumeingia kwa mambo ya dhambi. Tuko katika uasherati. Sisi ndio namba moja kwa ubaya. Bwana apewe sifa. Tuondokee uovu. Bwana asifiwe. Ukiona Mungu amekubariki, hiyo ndio wakati nzuri sasa hata ya kukaa na utakatifu. Saa hiyo hata ndio ukipigwa kofi upande huu unapindua upande mwingine mbio sana. Bwana asifiwe. Hutaki kuhaba hasira ndani yako ile itafanya unyang'anywe kitu chochote na Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe. Wakati huo ndio hata unaombea adui zako. Unasema Bwana bariki hiyo biashara ya ule ndugu inaanguka na unajua ni adui yako. Bwana asifiwe. Wakati huo ndio wakati wa kupenda ndugu na dada zako. Wakati huo unaona umebarikiwa, tenda yaliyo mema. Bwana asifiwe. Wacha Mungu akikuja akikuona anaona uko blameless, akuzidishie. Hiyo unaona uko nayo iinuke. Bwana asifiwe. Sio useme sasa juu nimebarikiwa, ona kanitha ndiroka. Sasa nimeshiba. Maũndũ nĩ mega. Bwana asifiwe. Kuna wengi hufanya hivyo, mambo ni mazuri. Sasa hata wacha nipatie mtu mwingine hiyo nafasi. Kanisa ni ndogo na sasa nikikaa hapo kuna wale wako na mahitaji wengi. Wacha niwapatie muda. Mbona angalia hauna toothpick? Nyama, nyama, nyama kila siku. Amebarikiwa. Kisha unasikia bishop, nini mbaya? Nataka maombi. Mambo haiendi vizuri, biashara kuna vile kuna mtu fulani kwa hiyo biashara ananiingilia. Sio huyo mtu, matendo yako. Bwana asifiwe. Sio huyo mtu, ni wewe umeanza kushindwa kumanage kile Mungu amekupatia sababu umeingia katika dhambi. Tukikaa katika utakatifu tutamanage hiyo baraka Mungu ametupatia. Sababu kile amekupatia, be a good steward juu ya ile yote Mungu amekupatia. Manage vizuri kile amekupatia na utaenda from hii glory ingine. Bwana asifiwe. Lakini ukianza kuishi vile unaona wengine wakiishi, ati hakuna tofauti ya Mwamori na wewe. Nyote mko na matendo sawa. Nyote mtanyang'anywa nchi yenu. Au wakinyang'anywa nchi, wewe pia unanyang'anywa nchi. Baraka zako pia zinaenda. Kuna ule mwingine mtakatifu anakuja ambao ataambiwa, unaona Mungu atampromise amwambie, wewe nimekubariki na nini? Ile lori. Bwana asifiwe. Na ni yako. Bwana asifiwe. Sababu wakati watakuja ku auction itauzwa cheap, jamaa anunue na abarikiwe. Bwana apewe sifa. Ama usikie nimekubariki na ile shamba pale. Na shamba yenyewe ni wewe umekalia. Bwana asifiwe. Ukiangalia unaona ai, siku moja inafika unaanza kuona ai, mambo ni magumu, acha niuze shamba ninunue nipate school fees. Na huyu jamaa ndio yuko hapo unampatia na bei ya kutupa. Bwana asifiwe. Unaona, kwa hivyo umenyang'anywa kile ulikuwa nayo, fulani amepatiwa. Biashara yako inaenda, fulani anapatiwa. Bwana apewe sifa. Hebu tukae vyema mbele ya macho ya Mwenyezi Mungu ili tuweze kumanage kile chote ametupatia. Watu wasianze kumbuka hata Daudi wakati Saul hakuwa amekaa vizuri, alionyeshwa kiti ile atakalia. Na kuna mtu amekalia pale. Sauli amekalia hiyo kiti. Lakini Daudi anaonyeshwa na Mungu, nimekubariki wewe ndio mfalme. Ndio ile kiti yako pale. Na kwa mundu hao haja huyo hajaambiwa ametolewa. Bwana asifiwe. Yeye hajui ameshatolewa, yeye amekaa. Yeye anaona tu mambo ikifanyika. Watu wameanza kuimba Daudi aliua wengi, wewe umeua wachache. Hiyo ni sign. Bwana, hiyo ni sign umeanza kutoka. Bwana apewe sifa. Amekaa anaanza kuona huyu jamaa ameanza kuwa famous, ameanza kuwa popular. Yeye ni mfalme, ameanza kutetemeka. Mpaka sasa ajaribu kumuua. Daudi anafika mahali anaonyesha mfalme, ona ningekuua lakini nimekuacha. Daudi ni mwerevu. Anajua anabarikiwa sasa hataki kukosea. Bwana asifiwe. Hata Sauli akimgonga anapindua upande mwingine. Wewe uko na mafuta sitakuguza. Anamchokoza Sauli, Daudi sitakuguza. Bwana apewe sifa. Kwa nini? Najua hiyo kiti ni yangu. Ndirenda guthukia ngakalia hiyo kiti. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tusijiangushe ndugu na dada, tunyang'anywe kilicho chetu. Wacha tushikile tumeshika, wacha Bwana akija atuongezee. Bwana asifiwe. Sababu kila moja kuna kile tumepewa, hata kama sio kubwa, kuna mahali umeanzishiwa na hiyo itaenda ikipandishwa juu. Vile anakuja anaona tumekaa. Kwa hivyo Tusiwe watu wa kutosheka na kushiba na kusema leo ni kinya mwisho, wacha sasa nikae vile nataka. Nyenyekea ndugu na dada. Bwana anamwambia Abraham, wewe kaa vizuri. Hebu endelea 3.
Nake Abramu akĩgũithia agĩturumithia ũthiũ thĩ, nake Ngai akĩmwarĩria akĩmwĩra atĩrĩ, niĩ hakwa-rĩ, nĩ kũrĩkanĩra ndarĩkanĩra nawe, nawe nĩũgatuĩka ithe wa ndũrĩrĩ nyingĩ mũno. O na ningĩ kuuma rĩu ndũgacoka gwĩtwo Abramu, ũrĩtagwo Ibrahimu, nĩ ũndũ nĩngũtuĩte ithe wa ndũrĩrĩ nyingĩ mũno. Na nĩngatũma ũciarũrũke na ndũme ũtuĩke ndũrĩrĩ nyingĩ, o na ndũme thĩinĩ waku kuume athamaki.
Amen. Ati Abraham akaanguka kifudifudi, Mungu akamwambia akasema, mimi agano langu nimefanya nawe, nawe utakuwa baba wa mataifa mengi. Wala jina lako hutaitwa tena Abrahamu, lakini jina lako litakuwa Ibrahimu, kwani nimekuweka uwe baba wa mataifa mengi. Bwana asifiwe. Abraham kumaanisha baba aliyeinuliwa, na Abrahamu kumaanisha baba wa wengi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo sasa anaambiwa hautaitwa baba aliyeinuliwa, utaitwa baba wa wengi. Bwana asifiwe. Sababu sasa yeye ni baba wa mataifa mengi. Mbeleni alionyeshwa uzao wako utakuwa na uzao mkubwa. Bwana asifiwe. Many descendants. Lakini sasa anaambiwa mataifa. Bwana apewe sifa. Utakuwa baba wa mataifa mengi. Wala jina lako hutaitwa tena Abraham, lakini jina lako litakuwa Ibrahimu, kwani nimekuweka uwe baba wa mataifa mengi. Nitakufanya uwe na uzao mwingi sana, nami nitakufanya kuwa mataifa, na wafalme watatoka kwako. Bwana apewe sifa. Bwana anamuinua sasa. Sasa it's not just descendants wengi. Ushaona hata kuna mzee fulani anaweza sema ako na watoto wengi mpaka anaheshimika kijijini. Mzee fulani nini, mimi niko na watoto 15 na unaonyeshwa ndio hao wote, watu mpaka wanaheshimu huo mzee. Lakini kwa hao watoto wote, wote wako kwa chang'aa. Bwana asifiwe. Hakuna hata mmoja anaweza saidia mzazi wake. Bwana apewe sifa. Unaweza kuwa na descendants wengi, lakini je, wanaishi vipi? Bwana apewe sifa. Abraham anaambiwa wako watakuwa ni wafalme, utazaa wafalme. Wewe ni baba wa mataifa mengi na wafalme watatoka kwako. Kwa hivyo wafalme wengi hata wakiangalia nyuma, Abraham ndio baba yao. Bwana asifiwe. Kwa hivyo sio watu wanazaliwa wateseke, sio watu wanazaliwa wataabike, ni watu wanazaliwa kiufalme, ni watu wamebarikiwa. Bwana asifiwe. Yoyote atakayesema yeye ni wa Abraham, hakika mtaona amebarikiwa. Bwana asifiwe. Sio wale sio kuogopa, sio kama uzao wa Kaini ambao ukisema wewe ni wa Kaini mtu anaona huu ni wa kutoka kwa wauaji. Bwana asifiwe. Lakini Abraham uzao wake umebarikiwa. Bwana anaongeza baraka juu ya uzao wake. Ati mataifa na wafalme watatoka kwako. Agano langu nalifanya imara kati ya mimi na wewe, uzao wako baada yako na vizazi vyao, kuwa agano la milele, kwamba nitakuwa Mungu kwako na uzao wako baada yako. Bwana apewe sifa. Umesoma hapo 7.
Yes.
Ati agano langu nalifanya imara kati ya mimi na wewe, uzao na uzao wako baada yako na vizazi vyao, kuwa agano la milele. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kile anaagana na Abraham sio tu wakati Abraham yuko hai, hata Abraham atakapokuwa hayuko, agano hiyo ni ya milele. Bwana asifiwe. Bado hiyo baraka itadumu milele. Bwana asifiwe. Amebariki watoto wake hata baada ya hiyo. Nakumbuka wamepewa Canaan iwe yao. Na kitu ya kufurahisha ni kwamba hata siku ya leo wako bado pale waliambiwa. Ukienda siku ya leo mahali wanaishi ni hapo walipewa miaka mingi iliyopita, kuonyesha neno la Mungu huwa halina expiry date. Bwana asifiwe. It does not expire. Kama alisema, amesema. Hata mkiangalia muone Abraham hayuko, Isaac hayuko, Jacob hayuko, lakini neno liko. Kile alisema bado imesimama, bila Abraham, bila Isaac, bila Jacob. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo kila neno inatoka kwa kinywa cha Mwenyezi Mungu, ndugu na dada, hebu kichukulie seriously. Bwana asifiwe. Sababu hiyo neno itabaki imesimama. Bwana apewe sifa. Hata wakati utaangalia kando na kando na usione mwana Victory karibu, Lakini kile alisema itasimama. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo akasema hiyo agano ni ya milele, nitakuwa Mungu kwako na kwa uzao wako baada yako. Nami nitakupa wewe na uzao wako baada yako nchi hii unayoikaa ugeni, nchi yote ya Kanaan kuwa milki ya milele, nami nitakuwa Mungu wako. Bwana asifiwe. Waliteseka wana wa Israeli, lakini bado siku ya leo title ni yao ya hiyo nchi. Bado ni wao wako kwa hiyo nchi. Hata bado wanapigwa na watoto wa Ishmael, lakini bado nchi ni yao. Hata waingiliwe na nchi nyingi, bado nchi ni yao. Mpaka na siku hizi watu huuliza, ako ka nchi kadogo hivyo kanasimamaje against nchi nyingi zinaoingilia? Kuna kitu imewazuia na ni neno ya Mungu. Bwana asifiwe. Kuna kitu imewaprotect ambao ni neno ya Mungu. Bwana alisema, aliapia Abraham na alimwambia hebu kaa vizuri, nikubariki sana sana. Kwa hivyo kile wanafurahia sasa bado ni baraka ambayo Bwana alipeana. Bwana apewe sifa. Ati hiyo nchi ni yao. Na bado watu wanapigana, wanasema hapana, hapa ni kwetu, hapana ni, lakini bado nchi ni yao. Bwana apewe sifa. Sababu neno la Mungu limenena na neno la Mungu halibadiliki. Bwana asifiwe. Ilifika hata wakati walikuwa wameingiliwa na Romans. Hata wakati walikuwa wamefukuzwa wameenda Babylon, hata nini, bado nchi yao walirudi. Bwana asifiwe. Na bado siku ya leo Mwisraeli atasema ndio ile nchi Abraham alipatiwa. Wengine wetu hatuwezi sema maguka wa guka zetu walipewa nini, sababu Mungu labda hakuahidi jambo lolote. Bwana asifiwe. Wao walitembea tu wakitafuta mahali pazuri na kuna wale walisettle Kenya, wengine labda waliteremka wakaenda South Africa, lakini hatuwezi sema tulitoka mahali fulani, sababu Bwana hakunena wakati huo. Bwana asifiwe. Lakini kwa mahali alinena imebaki imesimama. Bwana apewe sifa. Mahali alinena imebaki neno lake limesimama. Ati nami nitakupa. Kwa hivyo nchi wakapatiwa iwe ya milele. Mungu akamwambia Ibrahimu, nawe ulishike agano langu wewe na uzao wako kwa vizazi vyao baada yako. Hili ndilo agano langu utakalolishika. Hebu soma 9.
Ningĩ Ngai akĩra Ibrahimu atĩrĩ, nawe ha ũhoro waku-rĩ, tũũra ũrũmĩrĩire kĩrĩkanĩro gĩkĩ gĩakwa, we mwene na mbeũ yaku ya thutha, o gwata njiarwa ciayo ciothe. Na rĩrĩ, kĩrĩkanĩro gĩakwa kĩrĩa mũgũtũũra mũrũmĩrĩire gitũ na inyuĩ na mbeũ yaku ya thutha nĩkĩo gĩkĩ, atĩ mũndũ o wothe wĩ thĩinĩ wanyu wa mũthemba wa arũme no kinya akarua. Na mũrĩruaga nyama ya mwĩrĩ ĩrĩa ya ngĩrima, naguo ũndũ ũcio ũtuĩke rũũri rwa atĩ he kĩrĩkanĩro gitũ na inyuĩ.
Amen. Bwana asifiwe. Mungu akamwambia Ibrahimu, nawe ulishike agano langu wewe na uzao wako kwa vizazi vyao baada yako. Hili ndilo agano langu utakalolishika kati ya mimi na wewe na uzao, utakalolishika kati ya mimi na wewe na uzao wako baada yako. Kila mwanamume wa kwenu atatahiriwa. Mtatahiriwa nyama ya magomvi yenu, na jambo hilo litakuwa ishara ya agano kati ya mimi na nyinyi. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo kumekuwa ya kwamba kutakuwa na ishara ya hiyo agano. This time sio tu kuambiwa kwa maneno, lazima kutakuwa na ishara ya hiyo agano ya Mwenyezi Mungu, ya kwamba kila mwanaume atatahiriwa. Bwana asifiwe. Kila mwanaume atatahiriwa. Kwa familia ya Abraham wanaume wote watakuwa wakutahiriwa. Bwana apewe sifa. Ati na hiyo itakuwa ndio ishara ya agano. Kwa hivyo hiyo kutahiriwa kwao ni ishara ya agano. Mahala popote wataenda, hata wakiulizwa kwa nini umetahiriwa, wanakumbuka ni sababu ya ile agano. Hii ni ishara ya agano. Kwa hivyo hata siku ya leo wako na ishara ya agano, na hakika wanaishi katika hiyo agano. Bwana asifiwe. Wanaishi kwa nchi ambayo walibarikiwa na Mungu wao. Kwa miili yao kuko na ishara ya agano hiyo Bwana aliagana na Abraham. Bwana apewe sifa. Ati mtoto Wa siku 8 atatahiriwa kwenu, kila mwanaume katika vizazi vyenu, mzaliwa nyumbani na mnunuliwa kwa fedha, kila mgeni asiyekuwa wa uzao wako. Bwana asifiwe. Kumaanisha mtu wowote ataingia katikati yao lazima atatahiriwa. Bwana asifiwe. Na kumbuka dunia haikuwa inatahiri watu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo sijui kabila nyingi zetu sijui zilitoa wapi kutahiri. Bwana asifiwe. Lazima labda tunaweza kuwa tulikuwa na ancestry fulani. Kuna mtu fulani labda aliteremka kutoka mahali hapa. Bwana asifiwe. Akaendelea jambo haelewi ni nini, lakini endelee nayo. Bwana apewe sifa. Kushi, Bwana apewe sifa. Kwa hivyo kuna vile ilitufikia. Bwana asifiwe. Kumbuka watu hawakuwa wanatahiri, lakini kukawa kuko na ishara ya agano. Kuna ishara ya agano. Kuna watu wanatembea duniani na ishara ya agano ya Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe. Kile aliagana na Abraham akamwambia nami nitatenda. Kwa hivyo kuna ishara ambayo tunatembea nayo. Bwana asifiwe. Mtoto wa siku 8 atatahiriwa kwenu, kila mwanaume katika vizazi vyenu, mzaliwa nyumbani na mnunuliwa kwa fedha, kila mgeni asiyekuwa wa uzao wako. Bwana asifiwe. Hebu endelea.
Mwana o wothe wa kahĩĩ wĩ thĩinĩ wanyu anina mĩthenya 8 no mũhaka akarua. Mũndũ o wothe wa mũthemba wa arũme njiaro-inĩ cianyu ciothe no mũhaka akarua o gwata ũrĩa ũtarĩ wa mbeũ yaku ũciarĩirwo mũciĩ, ona kana agakorwo harĩ mũndũ wa kũngĩ na mbia. Mũndũ ũcio aciarĩirwo gwaku mũciĩ, ona kana ũcio ũgũrĩtwo na mbia ciaku-rĩ, matirĩ hingo matekũrua, nĩguo kĩrĩkanĩro gĩakwa gĩtũũre mĩĩrĩ-inĩ yanyu gĩtuĩke kĩrĩkanĩro gĩa tene na tene.
Bwana apewe sifa. Kwa hivyo ikawa ati Mungu akamwambia Ibrahimu, sorry, mzaliwa nyumbani mwako na mnunuliwa kwa fedha yako lazima atahiriwe, na agano langu litakuwa katika mwili wenu kuwa agano la milele. Na mwanamume mwenye govi asiyetahiriwa nyama ya govi lake, mtu yule atatengwa na watu wake, amelivunja agano langu. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo ikawa ni lazima kila mmoja awe wa kutahiriwa ili kuwe na ishara katika miili yao ya hiyo jambo Bwana amenena. Siku kama ya leo labda tunaweza andika kwa vitabu kile Mungu amesema. Lakini wakati huo kumbuka, watu hawakuwa wanatembea na vitabu, hawakuwa na kompyuta, hawakuwa na simu ambao wanaweza save. Bwana asifiwe. Lakini ishara ikawekwa in such a way haitasahaulika. Kila mtoto atakapouliza mzazi wake ni kwa nini, watamkumbusha agano. Bwana asifiwe. Kila mtoto atakayezaliwa aulize swali atapatiwa majibu. Kila mzazi ambaye ametahiriwa anaelewa ni kwa nini. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo kila mtoto akiuliza swali, kwa nini sisi tumetahiriwa na wale hawajatahiriwa, atakumbushwa kuna agano Mungu alifanya na Abraham, na kwa uzao wa Abraham kuna baraka ambazo ziko juu yetu. Hii inatukumbusha kile Bwana alituambia. Bwana asifiwe. Hii inatukumbusha kile Mungu amesema. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tu ni ishara ya kukumbuka kile Bwana amesema kutuhusu. Bwana asifiwe. Hakuna mtu atasahau ikiwa namna ile. Hebu endelea 15.
Ningĩ Ngai akĩĩra Ibrahimu atĩrĩ, ha ũhoro wa mũkaguo Sarai-rĩ, ndũgũcoka kũmwĩta Sarai, rĩĩtwa rĩrĩa arĩĩtagwo nĩ Sara. O nake-rĩ, nĩngũmũrathima, na ningĩ nĩngatũma agũciarĩre kahĩĩ. Ĩĩ-ni, nĩngũmũrathima na nĩngatuĩka nyina wa andũ na nĩagatuĩka nyina wa ndũrĩrĩ nyingĩ. Na thĩinĩ wake nĩgũkoima athamaki a gũthamakĩra irĩndĩ. Hĩndĩ ĩyo Ibrahimu agĩkĩĩgũithia agĩturumithia ũthiũ thĩ agĩtheka, akĩĩyũria na ngoro atĩrĩ, githĩ mũndũ wa mĩaka 100 ahota kũgĩa mwana? Sara nake na nĩ wa mĩaka 90-rĩ, githĩ aciara?
Bwana asifiwe. Abraham tumeona akiambiwa mambo mengi, this time akacheka. Bwana asifiwe. Mungu akamwambia Ibrahimu, Sarai mkewe Hutamuita jina lake Sarai, kwa kuwa jina lake litakuwa Sara. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo hataitwa tena Sarai, ataitwa Sara. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo atakuwa princess wa wengi. Bwana asifiwe, sio wa wachache. Ati nami nitambariki na tena nitakupa mwana kwake. Naam, nitambariki naye atakuwa mama wa mataifa, na wafalme wa kabila za watu watatoka kwake. Sara naye pia atakuwa mama wa mataifa, wafalme watatoka kwake. Hata naye amebarikiwa. Kumbuka tuliona Hajiri akibarikiwa. Sasa tunasikia Sara anabarikiwa. Anaambiwa wafalme watatoka ndani yake. Naye atakuwa mama wa mataifa na wafalme wa kabila za watu watatoka kwake. Ndipo Ibrahim akaanguka kifudifudi akacheka. Akasema moyoni, je, mtu wa miaka 100 kwake atazaliwa mtoto? Naye Sara mwenye umri wa miaka 90 atazaa? Bwana asifiwe. Hiyo jambo mpaka Abraham akacheka. Bwana asifiwe. Na hapo chini Abraham alianza kuambia Bwana, si uchukue Ishmael. Bwana asifiwe. Bariki Ishmael. Ishmael haha, Bwana apewe sifa. Already kuna kijana mkubwa yuko hapa, Ishmael. Kwa hivyo Abraham akacheka. Kumbuka Abraham tunaambiwa ya kwamba Mungu alipromise Abraham akamwambia utapata mtoto. Bwana asifiwe. Alipoambiwa utapata mtoto, najua ndani yake obviously ilimaanisha Sara ndiye atazaa huyo mtoto. Bwana asifiwe. Lakini Sara hakuzaa mtoto. Wakapanga na Abraham ya kwamba iwe ni Hajiri ndiye atazaa mtoto. Bwana asifiwe. Na Sara akamwambia, mimi siwezi, ni mimi nimefungwa, siwezi kuzaa, kwa hivyo chukua Hajiri azae. Bwana apewe sifa. Na Abraham akakubali, sababu ilionekana ni jambo sawa. Kama wewe huwezi, basi ni sawa hivyo umesema. Bwana apewe sifa. Na ikakaa ni jambo sawa. Naye akachukua Hagar na akazaa kijana. Bwana asifiwe. Na sasa kijana amekuwa, Abraham haja yake ya mtoto imeisha. Bwana asifiwe. Sasa hana ile kilio ati sina mrithi. Mbeleni alikuwa anajua mfanyikazi wake ndiye atachukua, huko ndio atachukua tarithi vitu zake. Bwana asifiwe. Sasa hana hiyo uoga, hana hiyo ombi, hana hiyo kilio. Already ako na mtoto, ameshatosheka. Bwana asifiwe. Mambo iko sawa, dena mwanake, hiyo imetosha. Na sasa Bwana anapokuja kunena naye, ile tu ya zamani, ile alipoambiwa, sababu alipoambiwa ndakubariki na mtoto, obviously ilimaanisha Sara ndiye atazaa mtoto huyo. Ilifika mahali wao wakabadilisha ikawa ni Hajiri ndiye atazaa. Bwana asifiwe. Lakini Bwana anamrudisha pale mbele. Magomano majera, ohau mutigeire jera, huyo huyo tu ndio bado atazaa. Bwana asifiwe. Huyo huyo tu, sijabadilisha kile nilikwambia na sikuwa ninaisema. Kuonyesha neno la Mungu huwa halibadilishwi. Hatuwezi ifunga macho. Hawezi chezea Mungu hii kifumba macho hii watu wanacheza. Bwana apewe sifa. Kile kile alisema. Kwa hivyo anarudisha Abraham pale pale. Huyo huyo Sara ambaye sasa yuko 90. Wakati alikuwa anaambia Abraham amefungwa na hawezi kuzaa, bado alikuwa mzee, lakini Bwana amengojea miaka ikaenda. Bwana asifiwe. Sasa akiwa 90, Bwana anarudi na kusema huyo ndiye atazaa. Bwana asifiwe. Abraham anaposikia Mungu akimnenea mpaka akacheka. Bwana asifiwe. Si ati kwamba Abraham anaona haiwezekani, lakini amerudishwa bado kwa ile jambo alidhania haingewezekana pale, nyinyi mkabadilisha, lakini Mungu anawarudisha mahali mnafaa kuwa. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo bado kuzaa ni Sara ndiye atazaa. Yeye ndiye amebarikiwa, sio Hajiri. Bwana asifiwe. Na tukimwangalia Abraham, labda already alikuwa anaona mrithi wake ni Ishmael. Bwana asifiwe. Already alikuwa ashasettle kwamba mwenye kurithi ni Ishmael. Lakini Bwana anamwambia hapana, bado ni Sara. Bwana apewe sifa. Kile alisikia mbeleni, hapo ndio anarudishwa. Hebu endelea hapo, endelea tu.
Nake Ibrahimu agĩcoka akĩĩra Ngai atĩrĩ, Naarĩ korwo Ishumaeli etĩkĩrĩka maitho-inĩ maku. Nake Ngai akiuga atĩrĩ, aca-ni, nĩ Sara mũkaguo agagũciarĩra kahĩĩ, nawe ũgatue Isaka, na nĩngakarũmĩrĩria kĩrĩkanĩro gĩakwa gĩtuĩke gĩa gũtũũra tene na tene harĩ mbeũ yaku ya thutha. Na ha ũhoro wa Ishumaeli-rĩ, nĩndĩkĩtie gũkũigua. Atĩrĩrĩ, kũmũrathima nĩndĩmũrathimĩte, na nĩngatũma aciare mũno, na akĩrĩrĩrie gũthegea, nake agaciara anene 12, na nĩngatũma atuĩke rũrĩrĩ rũnene. No rĩrĩ,
Ati Ibrahimu akamwambia Mungu, lao kwamba Ishmaeli angeishi mbele yako. Bwana asifiwe. Ni kama kuona hii njia Mungu anachagua ni ngumu. Bwana asifiwe. Already hapa pana mtoto Ishmael, chukua huyu. Hii ingine Mungu anasema kuhusu Sara kupata mtoto. Angalia hiyo njia, ni kama kulingana na hii ni much easier. Bwana asifiwe. Hii ni rahisi. Bwana apewe sifa. Ona Bwana, ukiwa unataka Sara azae, ni kweli Mungu ako na nguvu na itawezekana, lakini huyu, hii ni rahisi. Chukua huyu, yuko hapa. Bwana asifiwe. Ishmael angeishi mbele yako. Ati Abraham tunaambiwa kwamba Ibrahimu akamwambia Mungu, lau kwamba Ishmael angeishi mbele yako. Mungu akasema sivyo, lakini Sara mkeo atakuzalia mwana wa kiume, nawe utamuita jina lake Isaka. Bwana asifiwe. Nami nitafanya agano langu imara kwake kuwa agano la milele kwa ajili ya uzao wake baada yake. Bwana asifiwe. Abraham anajaribu kuonyesha Mungu ndio hii njia rahisi. Bwana asifiwe. Ndugu na dada, mara mingi hata nasi huangalia maisha yetu na tunaona ni kama ile rahisi ndio Mungu atachukua. Bwana asifiwe. Kumbuka yeye ni Mungu. Hata wakati wa Elijah walipokuwa wanachoma sacrifice, Elijah alisema mwaga maji kwa yake. Bwana asifiwe. Ilipomwagwa maji akasema mwaga tena, na hiyo kuni inafaa kuwaka moto, akasema imwagwe maji tena. Bwana asifiwe. Na alipokuwa anasema vile ya kwamba kuni imwagiliwe maji, baada ya kumwagiliwa maji bado Bwana alichoma hiyo sadaka na ikaungua. Bwana asifiwe. Hata mawe yote pale ikakuwa ya kuchomeka na moto. Bwana apewe sifa. Kuonyesha kwamba hakuna kitu kigumu machoni pa Mwenyezi Mungu. Na Bwana hutenda mambo ambayo inaonekana kwamba ni magumu machoni petu. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo akamwambia la. Mungu akasema sivyo, lakini Sara mkewe atakuzalia mwana wa kiume. Na jambo ambalo inanifurahisha hapa ni kwamba Bwana anapoambia Abraham ya kwamba atazaa mwana wa kiume, Bwana asifiwe, anaambia Abraham, mtoto huyo utakayemzaa utaita jina lake Kicheko, sababu Abraham amecheka wakati ameambiwa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Bwana anaongea na Abraham na anaona Abraham akicheka. Bwana asifiwe. Kisha anamwambia huyo utakayemzaa ataitwa Kicheko. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo jina lake Isaac ilimaanisha hiyo anacheka. Bwana apewe sifa. Na hakika Abraham alikuwa akicheka alipoambiwa na Mwenyezi Mungu. Na Bwana akamwambia hiyo ndio jina ya huyo mtoto. Bwana asifiwe. Ni kama yani hakuna kitu tunaweza ficha Mungu wetu. Ati agano langu nitafanya imara, na kwa habari ya Ishmael nimekusikia, nimembariki, nitamzidisha, nami nitamuongeza sana sana sana. Atazaa masaidi 12, nami nitamfanya awe taifa kuu. Kwa hivyo Ishmaeli pia atabarikiwa. Bwana asifiwe. Abraham anamwombea Ishmaeli, si huyu ubariki huyu. Bwana asifiwe. Na hakika Ishmael akabarikiwa. Na Ishmael vile alienda akiinuka, akaenda pia akiingilia watoto wa Isaac. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo hii baraka anabarikiwa, lakini bado mwishowe italeta vita kati ya hawa vijana wawili. Bwana asifiwe. Sababu mmoja ni wa ahadi, Mmoja sio wa ahadi. Bwana asifiwe. Hebu malizia.
No rĩrĩ, nĩ Isaka ngarũmĩrĩria kĩrĩkanĩro gĩakwa, o we ũcio ũgaciarĩrwo nĩ Sara, ihinda o ta rĩrĩ rĩakinya mwaka ũyũ ũgũka. Nake Ngai agĩtiga kũmwarĩria, akĩambata igũrũ akiuma harĩ Iburahĩmu. Na rĩrĩ, mũthenya oro ũcio Iburahĩmu akĩoya mũriũ Ishumaeli na andũ othe arĩa maciarĩirwo gwake, o na andũ othe arĩa magũrĩtwo na mbia ciake, arĩa othe a mũthemba wa arũme a nyũmba yake, akĩmaruithia nyama ya mwĩrĩ ĩrĩa ya gĩrima, o ta ũrĩa Ngai aamwĩrĩte. Nake Iburahĩmu akorirwo arĩ wa mĩaka 99 hĩndĩ ĩyo aruire nyama ya mwĩrĩ ĩrĩa ya gĩrima. Nake mũriũ Ishumaeli akorirwo arĩ wa mĩaka 13 hĩndĩ ĩyo aruire nyama ya mwĩrĩ ĩrĩa ya gĩrima. Mũthenya oro ũcio-rĩ, noguo Iburahĩmu ona mũriũ Ishumaeli maruire, ona arũme othe a nyũmba yake arĩa maciarĩirwo gwake, ona arĩa magũrĩtwo harĩ mũndũ wa kũngĩ na mbia, andũ acio othe-rĩ makĩruanĩra o hamwe nake.
Ati Mungu akaacha kusema naye, bali agano langu nitalifanya imara kwa Isaka ambaye Sara atakuzalia majira kama haya mwaka ujao. Mungu akaacha kusema naye, akapanda kutoka kwa Ibrahimu. Ibrahimu akamtoa Ishmaeli mwanawe na wote waliozaliwa nyumbani mwake na wote walionunuliwa kwa fedha yake, wanaume wote na watu wa nyumba ya Ibrahimu. Akawatahiri nyama ya magomvi yao siku ile ile kama Mungu alivyomwambia. Bwana asifiwe. Abraham anazungumza na Bwana, anasema bariki Ishmael, anasema hapana, Isaac ndio wa agano, lakini Ishmael nitambariki. Bwana apewe sifa. Baada ya Mungu kumaliza kunena na Abraham, Bwana asifiwe. Abraham tunaambiwa anachukua Ishmael mwanawe, anachukua watu wake wote, hata wale wamenunuliwa na fedha. Bwana apewe sifa. Na hiyo hiyo siku baada ya kuzungumziwa na Mungu, anaenda kuwatairisha wote, plus yeye akatairiwa. Bwana apewe sifa. Kuonyesha kwamba alitii sauti ya Mungu dakika ile ile. Hakwenda kukaa chini na kuuliza watu, mnaonaje hii jambo, ama niwapatie masiku mfikirie. As long as uko kwa hii nyumba yangu. Abraham aliwachukua wote wakatahiriwa, sababu yule hatatahiriwa sio mmoja wao, hana ishara ya agano. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo it was non-negotiable, hakuna kuzungumza. Hakwenda kuchukua Ishmael na kumbembeleza kijana wake ati kabla ya kutahiriwa, alimpeleka yeye mwenyewe. Hakujihurumia na miaka 99. Bwana asifiwe. Ndio huu mzee wa 99 bado hata naye akatahiriwa hiyo hiyo siku. Ni kumaanisha Bwana amesema nami ninatenda immediately. Bwana asifiwe. Sababu kuna jambo ameagana na Mungu wake. Ameambiwa ndio hii ishara ya agano yangu. Akaenda akajipatia hiyo ishara dakika hiyo hiyo. Awe na, yani jua ikienda chini awe ako na ishara ya kwamba wako na agano na Mungu wake. Bwana asifiwe. Ameamini kila jambo Mungu amemwambia. Amechukulia seriously kile jambo Mungu amesema. Sijui Bwana akisema jambo inatuchukua siku ngapi kutii? Sababu lazima kuwe na vikundi chache kwanza. Nyinyi mnaona aje? Unajua inaweza kuwa alikuwa anamaanisha hivi. Unajua saa zingine tuweka huko kesho si ni kazi, Monday ni kazi. Sasa ngojeni tupange siku sababu kuna holiday fulani. Kidogo huyo ana diabetes, huyu yuko hivi. Unajua watu tunaanza kutafuta excuse nyingi ya kutotii sauti ya Mwenyezi Mungu. Lakini muangalie huyu mzee, miaka yake tena hakujiona yeye ni tajiri ati kwamba hiyo ni ya watu wengine. Asukumie watoto wengine aseme shianaishi na ke ama wale wamezaliwa ndio watairiwe. Hata yeye alijiweka pale. Bwana asifiwe. Kuonyesha kwamba kila neno linatoka kwa kinywa cha Mwenyezi Mungu, Abraham alichukua kuwa jambo nzito na alikimbilia kutii sauti ya Mwenyezi Mungu, hata kama itamuumiza, hata kama itamsikiza uchungu yeye akiwa na miaka yake, hata kama watu wengine hawatafurahishwa na hiyo jambo. Sababu wakati wengine pia sisi kuna jambo watu tunaambiwa, alafu unaanza kujiuliza, je, nikiambia watu watafurahi ama watakasirika? Haikujalisha.
Kwa Abraham ni Mungu amesema we are doing this. Tunatenda hivi. Bwana asifiwe. Hakupatia wazee wafanye vote. Ni wangapi wangetaka kutahiriwa wainue mikono? Hakukuwa na vote. Hata wewe umekuja umenunuliwa na pesa, ingia hapa. Enda pale nani, malizia watu kazi haraka haraka. Jua haiendi chini. Kusibaki mwanaume hata mmoja ataenda kulala bado hajatahiriwa. Bwana asifiwe. Hata yeye Abraham mwenyewe akiwa pale. Very eager, very quick kutii sauti ya Mwenyezi Mungu. Na tunajiuliza kwa nini wengine hubarikiwa? Kwa nini wengine huinuliwa na kutoka wakishainuliwa tena wanainuliwa zaidi? Kuna watu wengine hubarikiwa ni kama mara nyingi zinafuatana. Mpaka mwingine anaweza kusema, Bwana ona ule umembariki mara nyingi, mimi hata hii moja haujanibariki. Lakini ule anazidishiwa. Bwana akija kumwangalia anamuongezea. Bwana asifiwe. Ndugu na dada, hebu tukae vile unaona vile Abraham alikuwa tayari kutii Mwenyezi Mungu, hebu iwe hivyo ndani yetu. Bwana asifiwe. Na hata tukiinuliwa vipi, tusije tukaringa. Tusije tukaona sisi ni bora zaidi. And the more unakuwa blessed, tenda kama mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Usifike mahali ukaona kufanya mambo ya Mungu ni ya wale wanatafuta baraka. Hata wewe umebarikiwa, kwanza tenda zaidi ili udumishe kile uko nacho. Bwana asifiwe. Isiwe kwamba kile umepatiwa ni ya mtu mwingine, inangojewa wewe uharibike zaidi, utolewe mwingine achukue. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo wacha kile umebarikiwa nacho iwe ya kudumu. Bwana apewe sifa. Abraham, najua hata wengi saizi wanafurahi sababu walifurahiwa, walipata baraka kutoka kwa Abraham hata miaka baada ya Abraham kufa. Bwana asifiwe. Bado wao watu waliendelea kufurahia baraka za Abraham. Hata waharibike wawe wachafu, lakini baraka zake zilibaki. Bwana asifiwe. Na hebu nasi pia tubarikiwe hivyo, na watoto wetu wabarikiwe vile, and our grandchildren pia wabarikiwe vile vile. Ati isemekane huyu ndugu alikuwa kanisani, hawa watoto wamebarikiwa sababu ya kile fulani alifanya, vile fulani alifurahisha Mungu, vile tulitembea na Mungu mpaka Mungu akafurahishwa na sisi. Sababu Mungu akishafurahishwa, mfalme akifurahi, atoe neno, hiyo neno ubaki. Bwana asifiwe. Lakini tukimhuzunisha, atoe neno, itabaki pia. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo hebu let us seek kumfurahisha. Ati kila wakati Bwana akinena, anene jambo itabadilisha maisha yetu kwa uzuri. Bwana asifiwe. Si ati akasirike aje kutulaani, lakini afurahishwe aje kutubariki. Bwana asifiwe. Mungu na wabariki, utafika hapo kwa leo. Amen.